La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, without wasting time, kama nilivyokueleza, tutakuwa tunajadiliana naye Dr. Harun Isaac ambaye ni PhD holder. Si kwamba ni daktari anatibu meno au anatibu magonjwa mengine, no, amesomea mpaka level ya PhD and of course is a leadership and governance expert. Daktari, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Good to see you.
Na ningependa kurekebisha wewe.
Oh, okay.
Mimi ni daktari wa akili.
Wa akili. Oh.
Kwa hivyo pia naweza kutibu wagonjwa, natibu ni wagonjwa.
Kwa hivyo unaweza kutibu pia akili. Hukuniambia na tumejuana hizi zote. Kwa hivyo naangalia pia wagonjwa wa akili.
Wagonjwa wangu.
Alright, asante sana. Good to rekebisha hiyo daktari. Good to see you. Hatujaonana huu mwaka.
Mwaka huu hatujaonana. Asante sana.
Hatujaonana. Karibu sana daktari.
Happy New Year vile wanasemanga.
Happy New Year, Happy New Year daktari.
Asante.
Na nafikiri kuna mengi yamejiri already. Tunaweza kusema kwamba this the first month of 2025, lakini already mengi yamehappen. Mpaka jana nilikuwa najiuliza what is in store huu mwaka ndo unaanza tu na haya yote yamejiri. Nafikiri wacha kabla kuzungumza yale ambayo yako katika taifa letu la Kenya, tuanze na mzozo ambao unaendelea katika taifa la demokrasia ya Kongo, na kwa sababu Rais Dr. William Ruto yeye ndo mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameitisha mkutano ya kwamba anataka kukutana na rais wa taifa la demokrasia ya Kongo ambaye ni Felix Tshisekedi, rais wa Rwanda Paul Kagame, waone kama wataweza kufikia mwafaka. Manake wanasema kwamba M23 rebels ambao wamevamia mji wa Goma katika taifa la Kongo wanafadhiliwa na taifa la Rwanda. Jana kuna baadhi ya watu ambao walivamia balozi za mataifa mbalimbali ikiwemo balozi ya taifa la Kenya, kwa sababu wanasema kwamba hawa ni sympathizers wa taifa la Rwanda. Na wakati uvamizi unaendelea, maafisa wa demokrasia ya Republic of Congo wanaangalia balozi za mataifa haya yanavamiwa. Daktari, this is a diplomatic row.
Asante sana. This is a diplomatic row.
Yes.
Utakuta vita wa DRC, crisis ambaye sahii inaendelea, si crisis mpya, ni kitu ambaye ilikuanga kila wakati na ni crisis hiyo ina kila wakati ni wakati mahali ambapo tunajua kwamba Goma ni city ambaye imeshikana na Uganda na Rwanda na Kinshasa, capital city wa DRC, hawana uwezo wa kufikia Goma kwa sababu hapo katikati kuna ile forest ile inaitwa the equatorial forest ambaye hakuna njia inapita.
Yeah, imekuwepo. Na Rwanda.
Kwa hivyo ni unaweza kufika Goma kutoka Nairobi uende na gari upitie Uganda uingie, ama upitie Tanzania, Rwanda na upitie ufike Goma. Huwezi ukafika na gari kuanzia Goma mpaka Kinshasa. Moja ni kitu inaitwa access, so ile separation ndio ina complicate
Mpaka
jinsi ambaye utawala wa Kinshasa wanaweza kufikia Goma.
unaweza kufikia Goma. Yes.
Ya pili ni vile wewe ulisema kwamba kuna M23 ambaye ni madhumuni yao ni kuchukua region hiyo ya Goma, kujipatia uhuru ama kujipatia jinsi ambaye Watutsi wapate
Umiliki.
umiliki wa hiyo region.
So basically ni kwamba Rwanda inataka kuextend to Goma.
Rwanda wanataka, ndio hiyo, hata kama hawezi toa boundary, lakini wanataka wawe Tutsi ndio wameishi, wamemiliki huko.
Yeah. Yeah. Wamiliki hapo. Yes.
Ya tatu ni factor ya Uganda na ADF. Hiyo rebels ambaye Uganda pia wana support, wao pia wanataka resources ile ambaye iko Goma. Lakini Goma ndio nini? Kuna Lake Kivu huko na kuna Kivu City na Goma ambaye ni upande ya Rwanda inaitwa Kivu, upande ya sorry, upande ya Rwanda inaitwa Kivu, upande ya DRC inaitwa Goma.
Yes.
Na hiyo region shida yote ni resources ile ambaye iko huko. Kuna gold, kuna carbon na kuna Still active volcanoes ambaye unaelewa area ambaye kuna minerals sana, bado hizo active volcanics ziko na kila mtu anatafuta jinsi ambaye anaweza akatap hiyo resources ndio angalau wajinufaishe kiserikali. Ya tatu ni ile regional politics ama diplomatic role ile tunasemanga kwamba hakuna wakati Rwanda wamejisikia kwamba Kinshasa ni mandugu zao. Sisi tunakaa kwa ile inaitwa the East African Community na Rwanda ni is part of East Africa Community, lakini Rwanda hawataki kukubali kwamba DRC ni
EAC. Walikuwa accepted juzi tu, ehe.
walikuwa accepted. Na hawataki kujua kwamba wao ndio wale ambao wangefaa wakileta mahusiano vizuri wapate hiyo resources pamoja, because wenye watu wanaishi huko ni wa Rwanda. Wa Kongo na wa Rwanda ni watu ambayo wameishi pamoja. Ni kama kusema Waganda wa Uganda na watu wetu wa Busia ama Masai ama Wameru wa Mount Meru hapa Tanzania ama Masai wa Kenya ama na ya Tanzania. Kwa hivyo ni familia, lakini shida ni serikali. Serikali wanajiona kwamba lazima kila mtu apate mapato yake kutoka huko. Ya tatu ni ile humanitarian crisis saizi imeleta, ambayo ilikuwa inaendelea kila wakati. Utakuta wakitaka kuendeleza mambo za humanitarian huko DRC ambayo UN wako, African Union wako, peacekeepers pia wako, kila mtu ako na interest yake. Ile complexity ya hiyo peacekeeping missions, ile ingine ya international other international Organizations that have their own interest na regional governments ambaye ziko na interest ndio inaleta hiyo complication.
Organizations.
Kwa hivyo wa DRC huwa wanapata information different from all other entities ambayo wanakuwa nao huko na wote interest yao ni kupata tu hiyo resources ya DRC na kutap minerals ambaye kila mtu anaitafutia, because Rwanda, DRC tunajua ni nchi ambaye saizi imebaki na minerals na hiyo nchi ndio nchi tajiri tu, watu wanasemanga globally saizi ambaye iko na interest. Tukikuja diplomasia East, the region yetu, umeongea juu ya embassies zimechomwa huko, tuko na wasiwasi kubwa kwa sababu tunajua vizuri capital city ya Rwanda ni Nairobi. Capital city wa DRC yes, ni Nairobi.
Oh, capital city ya Rwanda ni Nairobi.
Na capital city wa Goma ni Nairobi. Na umuhimu wa kusema hivyo ni kwamba wote ambao wanashughulikia vitu vya Rwanda ama minerals hizo ambayo zinauzwa ama utawala wa Goma na DR, na Rwanda, wote wako hapa, wanakaa Nairobi. Hapa ndio safe haven yao. Hawa ndio wanasukuma jinsi ambaye wanaweza kuinfluence hiyo conflict ambaye saizi inaendelea. Wenye wanapata shida huko ni wananchi wa kawaida. Ya pili, utakuta sasa wananchi wa kawaida si Goma ambaye iko embassy yetu ambaye walivamia embassy ambaye iko Kinshasa, walivamia embassy ya South Africa na walivamia embassy ya Uganda. Hiyo inamaanisha kwamba wananchi wanahisi kwamba nchi hawa tatu ndiye wanasaidia marebels kukuja kuleta shida huko Goma. Ndio unakuta wao pia sasa hawatakiwi huko. Ndio sasa ile complexity ambayo iko kwa rais sahii, rais wetu William Ruto, ni kwamba yeye ni chair wa East African Community na chair kazi yake ni wakati kunakuwa na crisis kwa mother states lazima apatanishe.
Anapatanisha.
Na sasa ile complex iko ni kuna tuhuma kwamba nchi ya Kenya pia inasaidia M13,
M23.
M23. Na tunafikiria kwamba wale rebels wale wengine ambayo wanasaidiwa na Uganda pia Serikali ya Kenya hawana inaitwa nini, hawana shida nao kwa sababu hawajaongea juu yake, waseme kwamba Uganda, nyinyi msimamishe hizo rebels ambayo mnasaidia, na hawajaambia Rwanda msimamishe hiyo rebels nyinyi. Kwa hivyo wananchi wa huko wanafikiria kwamba wao, wale wa huko wanafikiria kwamba wao Kenya, Rwanda, South Africa wana support Kenya na South Africa wana support Rwanda na Uganda kusaidia hiyo rebels ambaye wao wanasaidia. Hiyo ni mafikra ya wananchi na wametimiza ki action pia, they actioned it showing that they are discontent with the support that Kenyan government
Inapatia inapatia demokrasia Yes.
inapatia Rwanda na Uganda. Ama na ukiangalia kibiashara, Wakenya wengi ndio wanafanya biashara huko.
Very true, very true.
Na saizi ukisikia banks gani zina operate ni zile za Kenya na zinatengeneza pesa mingi. Inamaanisha kuwa sisi wa Kenya ni stakeholders wa DRC. So lazima tuangalie jinsi ambaye wa Kenya waendelee kufaidika na biashara ya huko, ndio tusikimbize kusaidia ama kunyamazia wenye wanafanya Biashara ndio biashara yao ziharibike.
biashara. Alright. Daktari, ukiangalia haya yote there's a lot of politics in it. Kwanza minerals, mambo ya kikabila, mambo ya kibiashara, lakini na umegusia kitu hapo very important, na nafikiri kwenye conspiracy theory ambazo huwa tuko nazo na najua unazijua daktari, ni kwamba wakati ambapo kuna mataifa haya ambayo mengi huwa kuna vita, it's probably ni mataifa ambayo yako na resources na people are interested in those resources, na mara nyingi sana si Afrika ambayo wana benefit au wanapata hizi resources, means labda kuna international interest katika hizo resources. Could we say so kwa kile ambacho kinaendelea Congo, ya kwamba kwa sababu where wanapata wapi hizi guns zote, wanapata wapi hivi vifaru, where are you getting all these? Na ukiangalia si small firearms ambazo zina happen pale, daktari.
Ni mzuri umetaja vitu ambaye kawaida inakuwa they face these nations ambaye wanakuanga na conflict, wana face interest za wengine ndio watu wenyewe wasuffer. Utakuta rebels wako hapa, ni watu wa kawaida, lakini unakuta wako na machineries ile ya modern, ile ya saizi ambaye hata serikali zingine hawana.
Very true.
Utakuta kuna weapons ambaye Kenya haina, lakini hao rebels wako nayo. Na vile wewe ulisema ni kweli kwamba lazima interest ya international community ndio ina dominate kila wakati conflict areas, mahali ambayo kuna resources nyingi, particularly minerals. Na nchi zingine wa Afrika ambaye pia watu wanatuhumu kwamba wao pia wana mkono ama they have hands in it, pia ni agents wa hawa international institutions ama countries, kwa sababu ni kwamba sisi wa Afrika tunaokota the raw materials, lakini tunauzia wapi?
organizations, Very true.
So, kwa hivyo sisi tunafanya biashara, lakini biashara yetu sio ile ambaye imemalizika na tunaweza kuitumia hiyo materials, lazima tuitume nje. Kwa hivyo wenye wanafaidika sana ni wenye ambayo wanatengeneza, wanapata raw materials, wanatengeneza product ambayo inakuja kuleta faida mingi, ndio walete nchi ambao hata hapo awali walikuwa wamepata raw materials kwake. Ni vile ambaye majani yetu inaenda huko na
zinakuwa repackaged and then zinakuja tena zinauziwa tena hapa hapa.
Na jina ingine na bei ingine. Kwa hivyo ni kweli kwamba kuna international interest ambayo inaendelea DRC. Na hiyo sio kitu ambayo ni mpya, ni kitu ambayo tunajua kuanzia zamani ilikuwa inaendelea. Wao ndio sasa wanafanya ile kitu naitwa trade ya weapons. So wanapatia weapons ndio angalau waanze kusupport hiyo watu wapate area ambayo wanaweza kuokota minerals zao. Ukiangalia Somalia, nchi moja ambaye iko na inakuwa na shida kama ya Kongo, na ukiangalia mahali minerals ziko, kuna mahali gold imedeposit for almost million years ago because gold used to come through the rivers, but iko na swamp mahali hapa Somalia, South Central Somalia, South Somalia ambaye deposit ya gold iko, na international community wamegundua na wameanza kuweka machines ya kuokota hizo vitu na zinaenda direct kwa Indian Ocean. Na nani ndio anataka amani huko mpaka watoe hizo vitu yote? Kwa hivyo Congo DRC shida ya CRD ya shida ya
Same script na Somali tu. DRC.
DRC ni kukuwa na minerals. Ya pili, na hiyo shida yake ndio hiyo tu.
Hiyo ndio shida tu.
Kama ingekuwa nchi maskini, haungekuwa na hii vita yote.
Hako hawangeni ni Na walijua the kutrigger tuna flip the Na kutrigger hii, daktari, ni the tribal card.
Hakuna mtu anataka nchi maskini. Wamejua kutrigger na wana tune down anytime they want. The tribal card. Kuonyesha kwamba no, ni tribal game ambayo inacheza kila mahali. Somalia ni tribal zimemaliza. DRC ni tribal sahii inamalizwa naye. Na hiyo ukiangalia vizuri, Waafrika wanaangalia ile kitu wanakula hiyo siku. Hawaangaliangi ni nini ndio future yao ama nini ndio wanaweza wakakula kwa muda mrefu. Kwa sababu utakuta mtu amepewa ile his own mineral resources ambayo imeokotwa huko, ndio anapatiwa kitu kidogo, ndio angalau aende amalize wenzake, ndio hawa waendelee kupata hizo resources bila matatizo yoyote. Na hutasikia mtu wa nje ambaye anafaidika na hiyo resources amekufa huko. Utasikia ni the DRC, citizen of DRC ndio wanakufa, ama wale ambayo wanatoka kwa nchi jirani ambayo wanatumika kusukuma wenzao ndio angalau wafaidishe wengine ambayo hawana interest na hawa.
Alright, 36 dakika zimekatika baada ya saa 2, na mi napendaga sana kwamba daktari, baada ya kuzungumza haya yote kutapatikana solution. It's good wakati ambapo tunaangalia a solution based ama solution based issues, kutapatikana mwafaka katika taifa hili la DRC Congo, cause ina erupt every day, every day, every day. Doc, suluhisho ya haya yote?
Kwanza lazima
Of course president ameita mkutano akiwa chair, lakini tunajua si mkutano wa kwanza kufanyika. Ule wa mwingine ulifanyika, alikuja rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi, Paul Kagame didn't show up.
Conflict resolution inachukua muda sana.
Yes, conflict resolution.
Inahitaji kwanza ile external factors zile ambaye zinaleta hizo conflict, matatizo hizo ziangaliwe kwanza, zitatuliwe. Baada ya kutatua hizo, ambaye saizi tunaiona ni kwamba the neighboring countries must first extinguish ama from themselves from completely from hiyo conflict, waanze kuacha kusaidia marebels huko. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, lazima watu wakae, waongee, wazungumze, ni nini shida hii ambaye haiishi, ni nini ndio tuko naye ambaye inatufanya kila wakati tupiganane, na ni jinsi gani ambao tunaweza kutatua shida yetu, ndio angalau watu wetu wawe na amani, watoto wetu wasome, tufanye biashara yetu kwa amani na above all to develop nchi yetu. Hakuna development Congo as rich as it is. Hakuna masomo ya hakuna watu wanasoma.
Wanaishi kwa camps. It's very sad.
Yes, watu bado wanaishi ndani ya camps na utakuta hakuna masomo ya generation ambaye ili kuanzia wakati Congo vita yake ilianza mpaka sahi ambaye wamekuwa na masomo. Na illiteracy ndio enemy ya nchi, kwa sababu mtu anaweza akaambiwa kitu ambaye hakuna na aamini tu ndio aanze kuvunja nchi yake ama kuua mandugu zake. Kwa hivyo lazima kwanza external factors ya regional countries wa extinguish themselves from the crisis. Number two, lazima hawa wadau ambao wanapiganana, ambayo walionyesha kwamba makabila hawa lazima wapiganane, waache kupiganana na wakalishwe, waambiwe sense should go into their mind, ndio waelewe kwamba vita hakuna mahali itawapeleka hawa. Ya tatu, waelewe kwamba Mtu ako nje, a foreigner will never bring peace in their own home. A foreigner will not going to develop their home. A foreigner will not going to educate their people. And therefore wajue kwamba hiyo ni jukumu yao, na jinsi ambayo wanaweza wakajichukulia ni kwamba wao wenyewe wakubali. Rwanda wameenda genocide. Unakumbuka ilikuwa mbaya sana, watu wengi
Wakaaga dunia.
Wakaaga dunia.
Lakini Saizi taifa la Rwanda limeendelea sana.
Lakini sasa wameelewa, Saizi taifa ya Rwanda imeendelea. Juzi nilikuwa Rwanda.
Yeah, I was there too.
It's much better than, yeah, it's much better than Kenya.
Niangalia Kigali International Conference Imetushinda na mbali sana.
Hata Nairobi imeshinda. Hata vile jinsi ambayo wanafuata sheria pia imeshinda sisi.
Very clean, very clean city.
Ya mwisho ni kwamba East African Community must understand that moja wao wakiwa na shida, wao pia wako na shida, wajue.
Shida ni wote Very true. I'm a bit worried hapa, daktari, and I need to ask you swali hili. What if, just what if, kwa sababu hivi ndo ambavyo naiona ya kwamba marais hawa wawili labda wa mataifa haya mawili, huyu awe ana represent foreign country X na huyu ako na interest za foreign country B, kutapatikana mwafaka kweli?
Sidhani kama itapatikana mwafaka. Na tunatuhumu ama hata DRC wanatuhumu kwamba sio wao wenyewe wanataka kufanya vita DRC. Ni lazima kuna wengine pia wako ndani wanajificha nyuma ya nchi hizi.
No.
Kwa hivyo sidhani kama mwafaka itakuja, na ndio nilikuwa nimerudia nikisema kwamba hakuna foreigner atakuja kusuluhisha matatizo ya nchi yako.
hakuna foreigner suluhisha matatizo Alright.
Lazima ni nchi yenyewe itatue shida Majirani wasaidie na majirani wawe wale ambao wanashughulikia jinsi ama process ya hiyo peace resolution.
Shida zilizopo ndo muweze kuendelea. Ya kuendelea. Alright, dakika 41 zina katika msikilizaji, baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tumesikia words of wisdom. At least kama ulikuwa huelewi kile ambacho kinaendelea katika taifa la demokrasia ya Kongo, umeweza kuelewa sasa kile ambacho kinaendelea katika demokrasia ya Kongo na kuangalia pia suluhisho ambayo inaweza kupatikana katika taifa la kidemokrasia ya Kongo. Ndani ya studio tuko naye Dr. Harun Isaac PhD ambaye ni leadership and governance expert. Tunajadili masuala tofauti tofauti na vile vile pia kabla ya kuzamia masuala mengine, daktari, ni kwamba we have a new president in America, Donald John Trump. Tutakuwa tunajadili kwa kina pia kuhusiana na baadhi ya masuala ambayo amekuja nayo, na tuangalie hii itamaanisha nini kwa Afrika, hii itamaanisha nini kwa Kenya, na especially zile policies ambazo Donald Trump amekuja nazo. Lakini kwa daktari, turudi kwako, na ni kwamba America has a new president, Donald Trump, na bila shaka amekuja na mengi sana, ikiwemo mambo ya kwamba tunakata donor funding kwa mataifa mengi tu. Kenya imekuwa affected kwa sababu tulikuwa tunapata donor funding katika maswala ya Afya ambayo inazingatia kupima ARVs and all that, na afya tu in general pia, na vile vile pia hii ilikuwa inaangalia kwa wale ambao wako na malaria, tuberculosis.
Afya.
Right now kwa sababu ya kukatwa kwa ile donor funding tutaathirika katika hizo sectors. Unafikiria vipi kuhusiana na zile policies zikiwemo pia kwamba tutahamisha wale ambao walikuja illegally katika taifa la Amerika, itabidi wamerudi kwao? Nilikuwa naangalia idadi ya kwamba kuna almost over 1000 Kenyans itabidi wamerudi nchini. Tayari tumeona wa Mexico walirudishwa, wale wa Colombia wamerudishwa, so tunatazamia sijui ya Kenya watarudi lini, but they are coming back.
Trump leadership yake si kitu kigeni kwa sababu Trump alikuwa rais wa Amerika hapo awali na hii ndio awamu yake ya pili ambaye yeye anamaliza. Na sera zake hazikuwa sera ambaye zinajificha, haikukuwa na ujasusi yoyote. Sera zake inakuanga open.
Alisema kabisa.
Na sera zake ni kwamba yeye anataka Amerika iwe great.
Hataki nchi ingine iwe great.
Make America great.
Make America great. Hiyo ndio slogan yake.
Again.
And now it is again. Alifanya great the other time. Naye sera zake inaangalia kwamba kitu ambaye haina faida kwa Amerika ama anajua kwamba Americans don't benefit out of it. Yeye amesema hatufanyi hata vita. Amesema hata vita ile ambaye sisi hatufaidiki,
Hatutapigana hizo vita sisi.
Hatutapigana na hizo vita. Inamaanisha kwamba yeye amefanya what is called selfishness of his nation, not ile American generosity ambaye watu walikuwa wanajua zamani.
Now, being a leadership and governance expert, this is good for his country?
Hata kama walikuwa No, it is not good for his country because
Kwa nini daktari? I mean, mimi nataka nchi yangu ikuwe great.
No. Tunaitanga America superpower. Ni nchi ambaye imejitosheleza na imefika mbali. Na ukiwa umejitosheleza ni mzuri kwamba hata wewe uwasaidie nchi zingine ingalau wafike mahali muko. Hawatafikia nyinyi, lakini watafika pia kiwango ya development. Kwa hivyo yeye akisema kwamba sisi tutashughulikia wa Amerika na hatuna shughuli ingine ya kushughulikia wengine kama haitanufaisha sisi, basi inamaanisha yeye amekuwa selfish na sio jinsi ambaye utu ya binadamu
Inafaa kuwa hivyo.
Kwa vile mwenye ako naye ni mzuri asaidie mwenye hana. Lakini yeye amesema la, lazima kwanza watu wangu washibe, na kama ni kufikiria kusaidia ni wale ambayo tunajua tunapata faida tukisaidia hawa. Kwa hivyo yake ni very open. Tukikuja actions ama presidential executive orders yeye alifanya, ya kwanza ni kukata suspend, yeah, alisuspend foreign aid. Na Kenya ndio wale walikuwa wanafaidika na hizo foreign aid, particularly kitu naitwa Global Fund, ile pesa ambaye USAID walikuwa wanalipa wakisaidia wagonjwa wa HIV, wakisaidia ugonjwa wa tuberculosis, wakisaidia ugonjwa wa malaria.
Malaria, yeah.
Sasa mahali tumefika, hatuwezi kuendeleza hizo jukumu kwa sababu ile foreign support tulikuwa tunapata sasa haipo. Inamaanisha Wakenya lazima waanze kuangalia budget zao, waseme kwamba jinsi gani ambayo tunaweza kufunika ile pengo ambaye imewachwa na foreign aid kuhusu ugonjwa wa HIV, malaria na tuberculosis. Umuhimu ni kwamba ugonjwa wa HIV ni ugonjwa ambaye inachukua muda mrefu kutibiwa na si ugonjwa tiba yake inaisha haraka. Si kama malaria ambayo tunaangalia prevention yake sana na ukipata ugonjwa wa malaria unatibiwa kwa kila mahali na utibike uendelee. So long as hakuna mosquito imekubite tena ambaye imekuletea hiyo infection, basi wewe hautakuwa na malaria. Lakini ukipata HIV infection mara moja, basi ni ugonjwa ambaye utaishi naye ukiwa unatumia dawa yako vizuri na ukiwa unajiendeleza vizuri, basi unaweza kuishi naye maisha ambaye yule mwingine ambaye hana hiyo ugonjwa anaweza akaishi. Lakini ile shida iko ni ile kitu inaitwa drugs, ile madawa, antiretroviral drugs ambaye ni muhimu kwa mwenye ako na HIV because inapunguza ile inaitwa viral load. Ya pili ni jinsi ambaye mtu anatakiwa aangaliwe mwili yake, investigations ya organs zake wakati anatumia hizo madawa, na mgonjwa wa HIV lazima apitie hizo systems ndio angalau wajue kwamba kama kidney zake, liver zake ama viral load yake inaendelea vizuri. Inamaanisha hiyo pia sasa reagents na zile ambaye investigations zake hazitakuwa. Kwa hivyo kwa mpango wa Kenya ni lazima serikali wafikirie ni wapi ndio wata prioritize, watoe pesa walete kwa hii priority ambaye ni crucial. Hii ni crisis. Si kitu ambaye watu wanafikiria kwamba pesa tumekosa basi wacha tuangalie vile tutaweza kupata pesa. La, lazima pesa ya kuendeleza matibabu za wagonjwa hawa iwe, ndio tusiwe na gap.
Dawa hatutengenezi hapa nchini, inatoka nje. Na kuna kitu naitwa buffer stock. Lazima uwe na stock ya mwaka moja ambaye unajua kwamba stock yako ikiisha, ukingojea ile supply zingine ikuje, inaweza kuwa kuendelea.
Ile stock nyingine ya ndo unatumia hii na kusustain.
Ndio wagonjwa wasipate breakage ama wasikose mgonjwa dawa yao kwa muda ambaye haifai. Kwa sababu ukiacha mgonjwa bila dawa yake, lazima utakuta huyo mgonjwa hataweza kuendelea na maisha yake, na utakuta kifo ya kuhusiana na ugonjwa ambaye tungeweza ku prevent itaanza kukuja na aanze kuwa Wakenya. Kwa hivyo the good governance aspect of the current crisis is to prioritize what is a priority, and our priority is the health of the Kenyan. A healthy nation is a wealthy nation. Kwa hivyo watu wetu ambao saizi wako crisis iko already, na ulikuwa naona waziri wa afya akiwa akiongea juu ya hiyo crisis.
Afya.
Lazima serikali washughulikie hii crisis, na lazima tuwe na hizo madawa na zile vitu za ambaye zinapatana na hiyo ziwe tayari.
Italazimu tuingize katika mifuko yetu tena, tutoe kwa bajeti yetu, right, daktari?
Absolutely. Lazima itoke kwa budget na tutoe development ingine tu, lazima tupatie hii priority.
Yeah, lakini daktari, kwa muda mrefu tumekuwa tukitegemea donor funding, miaka nenda miaka rudi. Condoms tunategemea donor funding, ARV kwa all these years, daktari, tumeshindwa kujipanga za Afrika.
Sisi wa Afrika tunaweza kujitegemea, lakini hatutaki kujitegemea. Ufisadi ndio chanjo za kutegemea donor fund. Utakuta hata hizi pesa zinatoka donor fund, kuna private entity ama other institutions ndio zina manage. Hatuwezi aminiwa na hizo pesa, ndio angalau sisi wenyewe hata tuitumie jinsi ambayo ilikuwa tumeagizia tutumie. Kwa hivyo shida ni kwamba Afrika ni corruption inaua, na pahali ambayo kuna corruption lazima hakutakuwa na mpango mwafaka ambaye inaweza kusaidia nchi kwa mipango ya kuhudumia hawa.
Alright. Tuko naye Dr. Harun Isaka, PhD, Leadership and Governance Expert. Nataka turudi kwa siasa za hapa nyumbani pia, na naona kumewaka moto, lakini hayo tunagusia in a few. Usisahau daktari, we finally in the campaign mood, kama sina another beautiful word ya kutumia. Hali ilivyo ni kwamba tumeingia campaign na bado tuko na miaka mingine kama miwili hivi ya kuangalia vipi tutajipanga kwa uchaguzi. Already selection panel ya IEBC is in place. Tunatazamia kwamba watatafuta macommissioners wa IEBC, so it's all system goes kwa upande wa uchaguzi vile inavyohusika. Tumeona pia kuna new alliances zimefomiwa. Jana tu tulikuwa na Eugene Wamalwa na anasema they are in talks already na washa agree na former deputy president Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i. Kwa hivyo wao pia wanasema wanaunda formation yao na main aim ni kumwondoa mamlakani Dr. William Ruto 2027 kwa sababu wanasema they think he has failed as a president. Rais mwenyewe anasema, mnafikiri mimi ni mtu ya kuhudumu mwaka hii term moja peke yake? Ai bwana, wacheni hiyo story yenu, daktari.
Kwanza nchi ya Kenya ni nchi ambaye inategemea siasa. Tulitoa focus yetu kutoka main development na issues of governance into politics. Kwa hivyo shida yetu Kenya ni siasa, kwa vile kila mtu anaongea juu ya siasa, wa vijana, wazee, wakina mama na hata watoto wanaongea juu ya siasa. Hapo awali wakati sisi tulikuwa university, hatukuwa tunaongea juu ya siasa, hatukuwa tunajua hata ni nani ndio huu. We don't even know, we only know probably the president because anatoanga national speech. Tulikuwa tunajiangalia namna gani tunajijenga professionally, ndio angalau uwe mtu ambaye anaonekana huko nchini ama kwa hiyo mahali unatoka.
Ni mtu ambaye msomi ama mtu ambaye ni anashikilia wadhifa mzuri kwa kazi ambaye yeye anafanya, lakini sasa wadhifa mzuri imekuwa siasa. Utakuta kijana wa 23 25 anasema anataka kusimamia ama kusimama ama kupigania MCA. Utakuta kijana ya 30 anasema yeye anataka president. So kuna shida.
Kuna shida.
Kuna shida Kwa siasa zetu.
kwa siasa zetu. Basi ni democratic right yao, daktari.
Demokrasia haimaanishi tubadilishe mbinu ambaye sisi tumeundwa naye. Binadamu imeundwa na stages na lazima uprogress from one stage to another. Inaitangwa ukiruka milestone moja ukiwa mtoto, ukiwa mzee utaanza kuleta ile tabia ambayo hiyo milestone ingekuwa kukula mkono yako ama kukaa chini kuna vitu ambaye kiakili, kimaisha lazima mtu apitie ndio akue mahali ambaye anataka kuwa.
Identity crisis.
So kutakuwa na identity crisis. Thank you very much kwa kusema hivyo. Ya pili ni utakuta wanasiasa ambaye wakongwe ambao kazi yao ni kuchokosa serikali ambaye iko tu, hakuna objection yoyote ambaye mtu anatumia. Sasa hebu nikuulize, mwanasiasa ambaye mkongwe ambaye anajua mambo ya serikali ajitokeze aseme kwamba anataka kutoa William Ruto kiti, inamaanisha nini sasa? Ukisema utanitoa mimi, unamaanisha nini? Unaambia nini Wakenya? Unaenda wapi? Uzuri wa kuwa na siasa ambaye itadumu ni wakati uko na blueprint ile inaitwa policy and
Regulation framework, eh?
Regulation framework plus inaitwa nini?
Strategic plan.
Strategic plan. Now based on hiyo strategic plan yako, unaweza kukosoa serikali useme kwamba hivyo ndio blueprint ambayo tulikuwa tunataka.
Manifesto.
Manifesto yako. Unajua manifesto ni political Political word.
It's a political word.
But inamaanisha kuwa you must have strategic policy ambaye unaweza ukaifuatilia na huwezi ukabadilisha in between unless if ikuwe na ile mid-term evaluation na ile inaitwa end term evaluation, ndio angalau uanze kubadilisha. Siasa ya kutuambia kwamba sisi tunataka kutoa ofisi Dr. William Ruto si siasa ambaye Kenya itaweza kupeleka mbali. Wewe ambia sisi ni nini ndio tofauti ambayo utakuja kufanya ndio wenye huyu hajafanya ama anafanya vibaya, ndio utuambie kwamba hivi ndio tunapenda kufanya, ndio tubadilishe serikali wa saizi, ndio angalau mupate jinsi ambayo sisi tunasema tutafanya hizo kazi.
Kufanya yenye huyu hajafanya. I like that. I like that.
Sisi yetu ni kuleta political parties na ukiona political parties na usikie kitu naitwa coalition. Coalition ni interest na ile story ya Riggy G kusema kwamba hii ni shareholding itakuwa ni kweli kwa sababu coalition inamaanisha kwamba you agree on certain principles of sharing resources and positions. Na kama hiyo ndio ile kitu mnafanya agreement at the grassroots level or the initial onset of your political plan, hakuna mahali wanaenda na nimesema kwa mtandao zingine kwamba ukitaka kutoa Rais Ruto lazima uwe smarter than him. You cannot try to play the same game and thinking that you're going to win against someone who was smarter than you before. You don't do the same thing, expecting the different result will never come.
Doing the same thing, expecting the different results. It's not possible, yeah.
Kwa hivyo ile kitu ni muhimu ni kwamba ulikuwa unajua wakati ambaye government machineries ambaye ilikuwa imeshikiliwa na former president Uhuru Kenyatta, Raila Odinga ambaye ni political influencer ako na crowd nyingi na machineries ya serikali yote ikatumika, umeshindwa kushinda Dr. William Ruto. Kweli utashinda saizi ukiwa unakimbia kimbia hapa kwa street ukisema leo tunaletana, tunakutana, tunataka kutoa yeye ofisi? Wewe ambia these are the platforms and the strategies we like to use to make sure that Kenyans understand our agenda And living better.
and living even better. I love that, Daktari.
Focus your things on the country, the Kenyans, the ordinary people. Don't focus on the leadership of the day. The leadership of the day has been mandated by the Kenyans that you are talking to. So the only thing you can tell them Is that the fact that they have not delivered the expectation or what they have promised, then I would like to put things into this perspective so that Kenyans' life improves.
On this and this and this. Yeah,
Kwa hivyo hii mambo ya watu kutuambia kila wakati, the forest is always the same, but you see, the monkeys will never change.
Asante. We are tired of it.
They are trying to run to bring out now.
Yeah, very true.
Wameleta Matiang'i, wanasema sisi hatujasikia kutoka Matiang'i. And me as a researcher, I don't want to quote someone if has not himself hajajileta nje. Inaitangwa reference to what you are saying. Utakuta Kalonzo Musyoka ni nini alikuwa running mate ya three times running mate ya Raila, na Raila alimwacha yeye huko nje. Ni nini ndio imefanya Raila amwache yeye? If he was a strong guy, then Raila would have made use of him and go along with him to form the broad based government.
All right.
Utakuta Eugene Wamalwa hana base huko yoyote because party yake alianza juzi. Kuna stronghold hiyo speaker wa saizi na kuna Mudavadi ambaye watu wanajua kwamba wao ni kingpins wa Western country. Oparanya ameongezeka sasa. Ni nini ndio yeye ataleta ambaye ni tofauti na convince the Western region wakuje wa vote mwenye yeye atakuja kupropose, because mi najua yeye hatakuwa president, hatasimamia wania president na hatakuwa akiwania running mate yake. Matiang'i hajatuambia, na in any case akituambia ndio tunaweza kuongea juu yake.
Akituambia Alright.
Kwa hivyo Riggy G ni mtu ambaye ametolewa ofisi na sheria, political process.
Nasema he's a jilted lover.
Kwa hivyo, He's a jilted lover. So hana significant impact actually kwa politics of the day because hatujui kama atakuja kukubaliwa kisheria hakubaliwi kwanza kushikilia ofisi ya siasa. Ya pili, hakubaliwi kushika public office mpaka mwaka 10 ishe. Na kama kotini itaclear yeye because kesi yake iko kotini, basi saa hiyo ndio ataanza kuongea na confidence kuambia Wakenya mimi nilikuwa nimeoffendiwa wrongly.
Ya kwamba vile itaenda.
If the court does not clear him on time, then hatuwezi kufuatilia mtu ambaye anataka sympathy na hiyo sympathy haitaweza kusaidia.
Hatuwezi kuongelea hiyo. Asante sana Dr. Harun Isaka, PhD, leadership and governance expert. Daktari, I could listen to you mpaka jioni, Lakini kwa sababu ya muda we have to leave it at that point.
Asante sana.